Baada ya kuniambia ndio nikaelewa, kumbe ndio sababu mwalimu ananipenda sana kuliko wengine. Alikuwa na vigezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kigezo cha kwanza nilipoanza kunoti kwamba kumbe kile kitendo cha kumkimbilia na kumheshimu na kumpokea mizigo na kupeleka ofisini kilimpa kwamba huyu mtu ana heshima, ana utii. Na kile kitendo cha pili, unapigwa lakini unaomba msamaha, akanoti huyu mtoto ana roho ya msamaha. Na kitendo cha tatu, alikuwa anafanya vizuri, manake alifurahi kwa sababu nilikuwa na bidii ya kujishughulisha katika somo lake. Kwa hivi vigezo vilisababisha vimvute mwalimu asiwe tena mimi nisiwe mwanafunzi wake, ila tena tuwe marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikabadilisha kipengele cha kuwa mwanafunzi, tena sio mwanafunzi wa kawaida, ila umekuwa mwanafunzi tena mwanafunzi na rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo Yesu anaweza kawa kwako, Yesu kama mwalimu wako, wewe ukawa mwanafunzi tu wa Yesu, ila haujafikia level ya kuwa rafiki yake wa karibu. Na kuna hasara ya kuwa mwanafunzi tu wa Yesu ila hujafikia level ya kuwa kwamba apate kuwa ni mwalimu, apate kuwa ni rafiki yako wa karibu. Kuna siri ambazo pengine ungelizipata kutoka kwa mwalimu wako za zaidi. Niliona hata katika olevo, hata mwalimu akikupenda anaweza sikutobolee moja kwa moja, ila anakwambia soma sana eneo fulani, kumbe anajua yeye ametoka kwenye mtihani wake hapo, ila kwa sababu amekupenda anakwambia soma soma, yaani anakukazania kama mbili matatu, soma hapa, soma eneo hili. Kumbe anakupenda, yani imefika kupita level ya wanafunzi, anatamani kwamba hapa mahala ufikie, uelewe, ufaulu mwe mwanafunzi, uwapite wengine. Kwa hiyo kitendo cha kuwa karibu Yesu akawa rafiki yako, kuna promotion nyingine za Yesu ambazo unapata kuliko wanafunzi wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukienda katika maandiko nitatembea siwezi, lakini ni faida za mbeleni. Lakini ukiangalia katika wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafunzi wengi sana, mpaka 100 na kitu walifika. Wengine wakaitwa wafuasi, wakafika wanafunzi 70, ndio wakawatuma kwenda kuhubiri Injili. Lakini walikuwa wanafunzi wengine ambao thenashara au mitume, waliandaliwa kuwa mitume, walikuwa 12. Kwa nini? Hawa walikuwa wanamgusa moyo wa Yesu zaidi. Lakini katika hao tena walikuwepo tena watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Hao walikuwa wanaugusa moyo wa Yesu zaidi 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 kuliko wanafunzi wengine. Na hao ilifika wakati waliweza kuona mambo ya Yesu bora zaidi kuliko wengine, ingawa na wengine wale 12 walikuwa wanafunzi wa Yesu. Hata kwenye utukufu ule wa Yesu Kristo, katika ule mng'ao, katika ule mlima Yesu alipong'aa, hawakuona wanafunzi 12, waliona wanafunzi watatu. Kumbe kitendo cha kuona hao utukufu wa Yesu ni kwa sababu walikuwa karibu zaidi na Yesu. Yesu aliwafanya kuwa rafiki yao. Lakini katika hao watatu pia alikuwepo tena mmoja ambaye alizidishwa, alikuwa rafiki yake zaidi zaidi kuliko wengine. Alikuwa anaitwa Yohana. Ukisoma wakati wa kusulubiwa kwa Yesu Kristo, Yesu akawa anaongea na wanafunzi 12 kwa mafumbo. Anawaambia mmojawapo katika nyinyi atanisaliti. Alafu atoe siri kwamba ni nani. Ila anasema tu kwamba kuna mmoja wenu kati yenu hapa atanisaliti. Wanafunzi wote wakawa wanachanganyikiwa. Petro akajua kabisa hapa Bwana anayependwa, rafiki mpendwa ni Yohana. Na huyo Yohana alikuwa anakaa kifuani kwa Yesu, yani karibu sana na Yesu. Petro akamtumia message Yohana, akamwambia mshtue, hivi ni nani? Yohana kwa sababu alikuwa amekaa karibu kifuani kwa Yesu, akamwambia Yohana, akamuuliza, sasa uniambie Yesu, hivi ni nani?
Yesu akamjibu Yohana akasema, kwa wewe nitakwambia. Sasa wananong'onezana, utakayeona nitatoweza tonge, utakayeona nimekuwa wa kwanza kumlisha, huyo ndio mwenyewe atakayesaliti. Sasa wanafunzi wengine, na maana na huyo Yohana ndio anajua sasa atampa sigino nani? Petro. Petro hawezi kuivuka moja kwa moja kwa Yesu, yuko mbali, kaachwa level fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipotoweza ndipo sasa huyo Yohana anamwambia sasa Petro, yule aliyotoweza ndio Yesu amesema ndio yule atakayemsaliti. Basi sasa Petro amejua siri kupitia mwanafunzi aliyekuwa karibu sana na Yesu au rafiki yake wa Yesu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unanipata vizuri hapo. Haleluya. Kwamba kumbe jinsi mtu anapokuwa karibu sana na Yesu anazijua siri za Yesu zaidi kuliko mtu ambaye yuko mbali. Maombi ya mtu aliye karibu sana na Yesu yanasikiwa haraka kuliko mtu aliye mbali. Mwanafunzi wa kawaida anaweza kaomba ombi leo lakini kuja kulipata baada ya siku kadhaa. Lakini mtu aliye karibu na Yesu Kristo anapata maombi direct mapema. Haleluya. Tamani kuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini tamani zaidi kuwa rafiki wa Yesu wa karibu. Utashirikishwa mambo mengi, utajua siri za Mungu hata zilizofichika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mwingine alikuwa karibu sana na Yesu kipindi hicho, lakini ni Mungu, kwa sababu Yesu alikuwa tangu mwanzo. Ibrahim amekuwa karibu sana. Kiwango alichokuwa karibu na Mungu Ibrahim kilikuwa cha juu sana.